Nikaleta mtu hii hapa kwa hii baridi tu, yani ndo akuone. And hata huwezi msalimia.
From US, nimeland with my man. So unaona the man that I have. Huh?
Simuone.
This is the man mwenye anafaa kukuwa befitting kukuwa my man, not you.
Yeah, my baby.
And this kid unaweza mweka ukae naye.
Wallahi sikuamini, wallahi aje.
Hmm?
Sikuamini wallahi.
First of all,
No, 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 no.
Si usalimia mdomo.
Huwezi sukuma mtoto hivyo. No, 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 no.
Ndio.
Mom! Mom!
Wale mtoto anaita mom. Hmm?
Mwaje, ameamua.
Eh?
Si hivyo ndo ameamua. Ni sawa, mimi na ngori.
Eh.
Ni sawa.
Yeah. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So, guys, mkiangalia hapa hivi, daktari ameweza kufika na daktari akiwa hapa hivi, mimi najua kwamba mambo yako fresh, mambo ya na move na everything itakuwa fresh. So, guys, before we start, kama kawaida ningependa kuambia kwamba wewe ni huko huko nje, you have a social media platform, iwe ni TikTok, Instagram ama Facebook, na ungetaka kupromote your videos, pictures ama photos na ziweze kupata likes na uweze kupata followers, it's now very easy. As long as you have that video ama picha, it's now easy through Social Spike. Social Spike, it's a way of promoting your videos and it's a platform ya kupromote videos zako ziweze kupata likes mingi, views na uweze kupata followers as low as 10 Kenyan shillings. So create an account at socialspike.africa ili uweze kupromote your videos today ukiwa nje ya Kenya na ukiwa ndani ya Kenya. So daktari, unaendelea vipi?
Ndio. Naendelea vizuri. Ndio.
So nimekuita hapa hivi leo, mwanzo Angie hapo hivi na mamake walikuwa wanataka usaidizi wako, basi nikasema why not, mbona tusikuite hapa hivi mwanzo?
Mm. Mm.
Mimi nakuaminia na najua kwamba Mungu ana work through wewe na tuweze kusaidia watu ambao wanaumia.
Mm. Mm. Ndio.
So karibu sana na tunashukuru kwa kuweza kutenga muda wako.
Ndio.
Najua kuna kazi nyingi za kufanya, lakini umetenga wako muda wako kidogo ukaweza kufika hapa.
Ndio. Kabla tujaendelea mbele, wacha tuombie, tuweke maombi kidogo ndio mkutano iendelee.
Okay.
Ndio.
Alright.
Baba, nashukuru jina lako na mimi nasema ni asanti. Baba, vile tuko hapo, tunaomba hii mkutano ikiwa inaweza endelea, iendelee sambamba. Nitashukuru jina lako, nitasema ni asante. Naomba machache katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen. So, daktari, naona ukiomba unamguza.
Ndio.
Ni kumaanisha kwamba mkutano unaweza haribika shetani akitumika kutoka kwake ama vipi?
Na si ndio? Shetani pia mahali Yesu Kristo alikuwa, hata mahali hapo pia shetani pia alikuwa.
Shetani pia alikuwa hapo.
Yeah.
That's true.
Ndio.
Eh?
Yeah.
Yeah. So I remember pia huko shinini Mungu akiweza kubatizwa aliweza kuchukuliwa kwa desert na shetani alimfuata pale.
Mm. Yeah.
So shetani ako kila mahali kututempt na kufanya kila kitu, so ni vizuri kabla kufanya kitu chochote, maombi ni ya muhimu.
Yeah.
Hata mimi before niingie kazi yangu huwa naombanga na nakuja kazi yangu.
Mm. Ndio hiyo.
Si ndio?
Maombi ndio Mungu anataka, ndio kitu ya kwanza. Hata haifai, hata kama unaenda kukunywa chai, chai ishamwagwa kwa kikombe, we kazi yako ni kwa mdomo. Omba kwanza. Saa nyingine kama huwezi kuomba, hiyo chai unaweza kunywa na iko moto kabisa. Ai, inaweza haribu mdomo, inaweza choma mdomo mpaka uteme huko nje kabisa.
Inaweza chome ulimi yako.
Maombi ni kitu cha muhimu na ndio kitu cha kwanza kabisa.
Cha muhimu zaidi.
Kama unataka kufanya kila kitu yako, maombi ndio weke mbele ya kwanza.
That's true.
Ndio.
Angie, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Yeah.
So, you requested me. Ukaniambia kwamba Levyne, naomba tafadhali daktari akuje hapa hivi, ningetaka kuongea na yeye.
Yeah.
So nimemwita hapa hivi na this is the time ambao maybe kuna kile ambacho kuna roho iko kwa roho yako ungetaka kumwambia. Najua kutoka hapo nyuma kuja kuwa rough. Kuna wakati ulimchezeanga daktari ukamshika daktari shati, lakini daktari ako na utu. Yeye amesema kwamba yeye hata kujaji, Ama vipi daktari? Ulisema vipi? Mwanzo alikosanga last time akakutusi mambo mengi.
Aka naweza kukumbuka alishika hata shati yangu kabisa akasukuma mimi huko.
Eh?
Kama asingekuwa na nguvu ningeanguka na ningeenda. Na vile mimi nisapo kwa mafuta ya Mwenyezi Mungu, hata kusukuma mimi hiyo ni kama bure.
Yes.
Ndio.
So umemuita hapa hivi. So wewe umesema kwamba hautajaji kwa sababu alikukosea uweke kwa roho, sio?
Hiyo siwezi weka.
Uweze weka kwa roho, si ndio?
Siwezi weka, siwezi weka. Hata Mungu hataki namna hiyo.
Yes. Angie, daktari yuko hapa hivi.
Ndio.
Na kabla uongee, acha kwanza nimsalimie mama. Mama vipi?
Poa sana.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Uko salama?
Eh.
Huyu ndiye daktari na amesaidia sana, na mimi huwa namuaminia sana. Kuwa na shida yote, kando na yeye kuwa na kazi zake. Yeye pia anafanya kazi zake huko nje. Sio ati mimi peke yangu nafanyia kazi. Hapana, kuna kazi zake pia anazifanya huko nje. Yeye pia ni pastor. Sawa, so akifanya kazi zake pia huko nje, mimi nikipata tatizo huwa na try as much possible namuita hapa hivi, anaweza kusaidia. So venye ulisikia Angie akisema tafadhali niitie daktari, ukauliza hey, daktari ni nani? So huyu ndio daktari amefika hapa hivi, na uko na lipi unaweza sema kabla tuweze kuendelea?
Mi yangu ni kusema Mungu asaidie tu akitibiwa apone. Na daktari nimesikia wakati hiyo mwingine walifurukizana.
Yes.
Acha tuombe Mungu raundi hii watasikizana na mtengeneza na najua atapona.
Yes.
Mm.
Okay.
Mm.
Angie, uko na lipi unaweza sema?
Asante kwa kumleta daktari. Daktari, habari yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe daktari.
Anaweza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, so asante kwa Levyne kwa kumleta daktari. So chenye nilikuwa nataka kuambia daktari, nilikuwa nataka ku apologize for last time. I was so disrespectful and then nilikuwa rough kwako. Nilikuongelesha in a disrespectful way. I know it was so foolish of me kuku treat in such a manner.
Daktari unasikia? Ongeza sauti kidogo.
Ongeza kidogo.
Yeah, najua it was so foolish of me kukutreat in such a manner.
Yes.
Yeah, you are elder than me, so I'm supposed to respect you. Wewe na pa kwenye Mungu amekuwekea. So I wanted to apologize for the love that Mungu ametupea. So I just wanted to apologize for everything that I did to you, for the disrespect, for the hurtful words. Please find in your heart to forgive me.
Yeah.
Tafadhali naomba unisamehe. And I've learned my lesson the hard way. So please, if you can find a place in your heart to forgive me, please. Yeah.
Umesikia kile amesema daktari?
Amefanya apology kwangu vile alifanya, yenyewe hakufanya kitu mzuri, lakini mtu wa Mungu atakani ushike mambo sana. Ukishika mambo sana, hata pengine mtoto yako anaweza fanyia we mbaya, safanyia we mbaya. Kama wewe ni mtu wa kukasirika, unaweza kasirika mpaka upige mtoto to death, lakini hiyo haitakikani. So yote mimi nilimeza. Nilimeza because huyu namuita kama mtoto yangu. Kusema kweli alikuwa so rough. But kama mtu akiomba msamaha, unawachia yeye.
Mbona usimsamehe? Namsamea tu.
Namsamea. Namsamea. Hata katika Biblia inasema ya kwamba hata kama mmepigana mwenzako, mmechokozana, mnatusiana, haifai. Kama ni saa 3 asubuhi ama saa 8, haitakikani ukae na hiyo maneno kama bado iko kwa roho mpaka jua iingie kwa nyumba yake. Hiyo haifai. Iko kwa maandishi ya Biblia.
Yes.
So mimi pia niliona, ni mtoto, wacha nisamea yeye tu. Nisamea yeye, ndio Mungu pia atanisamea.
Okay. By the way, I'm so happy. Na mi nikiona like mtu amekuwa. By the way, Angie amechange a lot. And that's why sometimes unajua mi naona ni kama nakuanga upande wake kidogo, hata kama sifai kuegemea, but there's things ambazo namsupport. Because yeye alikubali kosa lake, and for now hata tukiwa hapa hivi alikuwa na mtoto wake hapa hivi.
Akampeleka na akaniambia ana nini, amemtoa kupeleka lunch, hata kama ako katika hii hali amekula, na mtoto alikuwa anacheza kwa jovial vizuri, so and in which mimi nilifurahi na nikafeel poa. So kila ambacho kiko hapa, Angie, mweleze daktari shida iko wapi, imetokea wapi, then atatuambia solution ni gani ambayo tutafanya.
Yeah.
Mwanzo mimi ningetamani sana nikiona ukitembea kutoka hapa. Yes.
Asante kwa kunisamehea. Daktari. So my sister yangu Nyambu, ndio amenieka, I believe ndo amenieka in this situation.
Hata sio kubelieve, tuliona kama mimi nilitazama.
Yeah. Alinieka in this state. Sabu amechukua Smith. Okay, apart from kumchukua Smith, I don't have a problem with that, anaweza kaa na Smith. Lakini sasa kitu chenye amefanya, ameenda kwa nyumba yangu ile yenye tulijenga na Michi, yenye nilikuwa natuma pesa kutoka nje. Michi amebuy kiwanja, akajenga msingi, akaemploy watu, wakajenga hiyo nyumba from scratch hadi ikakuwa nyumba. So ameenda kwa compound yangu, akachukua nyumba. So one of my neighbors mwenye ni a friend akanicall, akaniambia the situation at hand. Nikaenda despite ya kuwa I think alituma mtu akaniattack, nikadungwa. So despite of all the pains zenye nilikuwa napitia, I went there with my brother. Tukaenda. Tulipoenda akatoka na mganga out of nowhere ndani ya nyumba. I think huyo mganga anaishi huko. So huyo mganga ndo akafanya vitu zake, nikaanza kufeel a pain huko kwa heels, and then na feel like miguu inakosa nguvu, so nika lose control, nikaanguka. From that day onwards ndio sasa nimejipata in such a situation. And then I had to call my mom, sababu my mom alikuwa ako na wasiwasi somehow. I told her everything, and then ndo mwenye amekuwa akinishughulikia hadi imagine my mom ananiosha, amekuwa akinitake care of vizuri. So thanks mom for that. And I believe kuwa with the anointing yenye Mungu amekuwekea, you can pray and Mungu pia ataniponya na hii situation yenye niko nayo sahi. Yeah.
Okay. So daktari umesikia?
Nimesikia yote. Nimesikia na vile mimi nimeitwa hapa, hiyo yote mimi nitafanya.
Utamsaidia atembee kutoka kwa hiki kiti.
Hiyo mimi nitamsaidia.
So ataamka leo hii ataamka kutoka kwa hiki kiti na atembee.
Si ni leo, si ni leo. Huyu hata wahi tena kukaa hapa. Because kukaa kwake hapa ni huyu mwenzake huyo ndiye alifanya.
Mchawi.
Akakaa hapa. Ilikuwa ni mchawi kubwa. Na vitu hiyo kama uchawi hiyo ndio mimi naombaga, alafu uchawi inatoroka mbio.
Okay.
Tena siku hizi uchawi kisaona mimi kama mimi nakuja, unasikia tu vitu ikifanya turu turu, hiyo ni uchawi, inakimbia, inakimbia, kila uchawi inaenda, kila uchawi inaenda. Na mimi nikigusa yeye tu hivi, uchawi inaenda, alafu atatoka tu hapa, atatembea.
Atatembea. Sawa daktari, mimi sitaki tupoteze muda.
Ndio.
Fanya kazi yako hapa hivi. Kama ni kumwombea muombe, amke kutoka hapa. Hata mimi ningefurahi sana nikiona Angie akitembea. Ama mama unasema vipi?
Hata mimi ningefurahi sana nikiona akitoka hapa.
Si ndio?
Eh.
Akitembea. Hata mimi ningefurahi kama atatoka hapa hivi natembea, nitafurahi sana. Sawa?
Ndio.
Yes.
Mimi sahii kazi yangu ni kuombea watu.